Habari zenu, karibuni tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyangu ambavyo kama nilivyosema pale awali vya kurekod na kuweka kwenye YouTube, vya kusaidia wajasiriamali katika masuala mazima ya kuanzisha na kukuza biashara. Wote tunafahamu kwamba kuanzisha biashara inaweza kuwa rahisi sana, lakini moja changamoto kubwa ni kukuza ile biashara. Kuna biashara nyingi sana ambazo zimeanza lakini ziko katika hatua ile ile, miaka nenda miaka rudi. Najua tuna mifano maeneo tuliozaliwa, unakuta mtaani pale, labda huwa napenda kutoa mfano mara nyingi. Unakaa nyumbani, unatoka unaenda shule, labda shule ya msingi. Wale ambao walikuwa wanaenda shule bila school bus, we understand kwamba unapewa pesa ya kwenda shule. Njiani labda unapita dukani pale unanunua kitu, unanunua karanga, unanunua pipi na nini. Duka tu labda la mama yuko pale ana kibanda chake kidogodogo tu. Lakini sasa ile inaenda mpaka inafika stage kwamba wewe unamaliza shule ya msingi, unamaliza sekondari, unamaliza mpaka level ya chuo, umeshakuwa mtu mzima, una watoto, lakini bado ukirudi mtaani kwenu pale unamkuta mama yule yuko kwenye biashara vile vile kama jinsi biashara ilivyokuwa kipindi kile wewe unasoma. Sasa this is poor business planning. Na hii ni aina ya biashara ambayo imeshindwa kukua. Sasa chukua mfano huo afu jiwekee kwako, afu jiulize ulivyoanza biashara miaka 5, miaka 3, miaka 10 iliyopita mpaka leo, ni hatua zipi ambazo umepiga. Kwa hiyo hiyo ndio the whole idea ya kuamua kuja na kitabu cha Smart Up Your Startup, kwa maana ya jinsi gani ya kufanya ile biashara yako ambayo umeanzisha wewe iwe ni biashara ambayo inaendeshwa kitaalamu, inaendeshwa kwa zile sifa ambazo zinaifanya biashara ikomae, ikue na idumu, na biashara ambayo unaweza ukaachia hata kizazi chako kijacho. Sisi tunafahamu kwamba biashara nyingi akisha kufa yule mwanzilishi mwenyewe, basi ndo biashara ndio inakuwa mwisho wake hapo. Kama nilivyosema kwenye ile video yangu ya utangulizi ambayo niliita pre episode 1, nilisema kwamba maongezi yangu nitakuwa na rekodi at least kipindi kimoja kila wiki, na nitakuwa zaidi naongelea mambo ambayo nimeainisha zaidi kwenye kitabu cha Smart Up Your Startup, kwa sababu Smart Up Your Startup, kwa wale ambao wafahamu, ni zaidi ya kitabu. It's a business model ambayo inamsaidia mtu kujiassess, kwa maana ya kujifanyia tathmini na kuweka mipango ya kuweza kukuza biashara yako kwa muda mrefu. Kwa leo kama nilivyosema, siku yangu ya episode 1, siku ya kwanza leo nitaongelea kwa nini biashara nyingi zinakufa. Then nitaongelea kipindi kijacho ishara ambazo zinaweza kuonyesha wewe sasa kwamba biashara yako inapoelekea huku sio pazuri. You see, kwa kuna factors for business failure or reasons for business failure, lakini kuna symptoms for business failure. Unajua wakati mwingine, unajua biashara inapoanguka ni mara chache labda itokee jambo kubwa sana catastrophic ambalo litafanya biashara ianguke pap overnight. Mara nyingi huwa ni process inaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo huwa kuna ishara zake, kuna signs, kuna symptoms ambazo ukianza kuzihisi zile kwenye biashara yako zinatokea, then you need to know kwamba sasa hali inapoenda huku, kama si ndio take action, unaweza ukaishia sehemu ambayo sio nzuri. Sasa leo naomba mniruhusu niongelee tu swala zima la kwa nini biashara zinaanguka. Na nilisema kwamba nitajitahidi nitumie dakika 5 kwenye kila video recording, lakini inaonekana kwamba inaweza kawa ngumu kwa sababu mambo ya kuongea ni mengi, na nikiongea dakika 5 nahisi kwa vitu ambavyo sasa, kwa sababu naenda kwenye more specific issues, inaweza kawa iko inashindwa kumsaidia mtu. Mtu akaangalia video lakini akimaliza anakuwa bado haijamsaidia yeye mwenyewe personally hii video. Mimi nataka hii video iwe ni mtu ambaye anaweza akasikiliza, akapause, akajiuliza kwamba does this apply to my business, akaenda mbele tena zaidi ya hapo. Kwa hiyo inaweza ikanichukua maybe dakika 5 mpaka dakika 10 katika kuelezea baadhi ya hivi vitu. Ikizidi sana itaenda baada ya dakika 15, lakini nitajitahidi isifike huko kwa sababu I understand watu wengine wanakuwa wako sensitive na masuala ya utumiaji wa data kwenye mitandao na vitu kama vile, and it's a cost. Kwa sitaki sasa hii video iwe burden kwa baadhi ya watu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka kusema, kwa nini biashara nyingi zinafeli. Kwanza, takwimu zinasema, nimeainisha kwenye kitabu kwamba asilimia zaidi ya 75 ya biashara nyingi zinaanguka kabla zijafikisha miaka 5. Yaani ile fifth anniversary ni biashara chache sana ambazo zinabaki. Kwa hiyo kama asilimia 75 mpaka 80 ya biashara ambazo ndo zinakufa, ile asilimia inayobaki, hata wale wanaobaki wanakuwa sio wote wamesurvive miaka 5 na wanatengeneza faida. Statistics pia zinaonyesha ni asilimia chache sana, maximum 5% ya zile biashara ambazo zimesurvive ndo zinakuwa zinatengeneza faida. Kwa hiyo kuna watu ambao wamesurvive miaka 5 lakini bado hawajaweza kutengeneza faida. Hawa wanaitwa survivalist, ambaye sasa yeye ana survive just to ile kuhakikisha kwamba bado kwenye biashara hatoki. Inawezekana amesha break even apate faida, au inawezekana anapata hasara lakini yuko finance na sources zingine, anachukua huku, anachukua mkopo, anachukua kwa huyu, anadaiwa na suppliers na watu wengine, lakini ana survive akitegemea kwamba biashara itafika stage na itakuwa. Kwa hiyo hii ni changamoto ambazo biashara nyingi wanakuwa nazo, na ukizingatia kwamba biashara nyingi zinaanza katika mazingira ambayo hata mazingira ya biashara ni magumu, unakuta biashara nyingi zinashindwa kusurvive. Sababu kubwa ya kwanza haraka haraka ni biashara nyingi zinaanzishwa na watu ambao wanakuwa hawajakuwa na ile sifa ya ujasiriamali, kwa sababu kuna aina mbalimbali za watu ambao wanaanzisha biashara. Kuna mtu anaanzisha biashara au anaendesha biashara kwa sababu ameikuta biashara. Ni zile za kuinherit kwamba mzazi alikuwa anafanya, imetokea sasa unfortunately labda mzazi amefariki au amekuwa mtu mzima sana, biashara haiendi vizuri, inabidi step in kumsaidia mzee ile biashara, lakini wewe initially haukuwa na fikra za ujasiriamali za kuanzisha na kukuza biashara. Sasa kama ukikuta mifumo mibovu katika ile biashara, utaendelea nayo kwa muda mchache. Yule wa mwanzo alisurvive kwa sababu kuna biashara zingine ziko very personalized. Yule mtu mwenyewe ndo anajua mwenyewe kunegotiate na suppliers, anajua kunegotiate na customers wake, anajua kunegotiate na financiers. Sasa wewe una lack vile vitu ambavyo alivyokuwa nao yule, unapewa ile biashara, all of a sudden unakuta biashara imefanya nini? Unashindwa kuiendesha, inaanza kupata hasara, mwisho wa siku unafunga biashara kwa sababu huna ile sifa ya ujasiriamali. Kuna tofauti kati ya kuwa na biashara kwa maana ya mfanyabiashara na kuwa mjasiriamali, na nimeelezea kidogo kwenye kitabu. Mfanyabiashara au biashara ni ule mfumo ambao ndo unatumika kwenye mabadilishano ya bidhaa au huduma baina ya pande mbili au zaidi ya mbili. Na ili iwe biashara kuna mifumo yake ambayo inakuwepo ili isaidie yale mabadilishano ya huduma au bidhaa yatokee. Sasa mtu yeyote anaweza kawa ana uwezo wa kuanzisha biashara kwa sababu ni muundo. Unapoongea muundo unaweza kuwa wa kifedha, unaweza kuwa ni muundo wa masoko, unaweza kuwa ni muundo wa rasilimali watu. Ni yule muundo tu ambao uko pale. Sasa kinachofanya biashara iwe na mafanikio na ikue, lazima yule alianzisha biashara au yule ambaye anaendesha ile biashara lazima awe ana sifa za ujasiriamali. Sasa ujasiriamali sio miundo au mifumo. Ujasiriamali ni tabia, ni attribute, ni behavior ambayo mtu anakuwa nayo inamfanya sasa aweze kuendesha ile biashara kwenda katika hatua nyingine. Baadhi ya sifa za mjasiriamali ni kama vile mtu aliye na ustahimilivu, tunaita perseverance, au mtu mwenye uvumilivu, wanasema patience, mtu mwenye kuweka malengo, goal setting, mtu ambaye ana uwezo wa kutake risk, mtu ambaye kile kidogo anaweza akakiinvest pasipo kuogopa. Of course risk zake ambazo amezipiga hesabu, tunasema calculated risk na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba ujasiriamali ni tabia alizonazo mtu zinazomsaidia kuendesha biashara. Sasa ukiwa na biashara na huna sifa za ujasiriamali, chances are biashara yako haitaweza kudumu na itakufa baada ya muda. Kama nilivyosema, itaingia katika ile kundi la asilimia 75 au 80 ya biashara zinazokufa kabla hazijafikisha miaka 5. Tuko pamoja. Kitu cha pili ambacho kinaleta matatizo kwenye biashara nyingi na biashara zinakufa ni kutokuwa na mipango ya ile biashara. Tunasema lack of poor planning. Kuna msemo mmoja ni maarufu anasema, if you fail to plan, you are planning to fail. Kwa hiyo biashara lazima ipangwe. Unajua watu wengi wakitaka kuoa wanaweka vikao, wanaweka kamati, wanaweka mipango mbalimbali ili ile harusi ile ifanyike katika mafanikio. You see, kuna mambo mengi watu wanaweka mipango yao ili kuyafanya. Ndio hivyo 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 kwenye biashara. Biashara pia lazima uweke mipango yako ya jinsi gani utaianzisha, utaiendesha na kuikuza.
Kutokuwa na mpango kwenye biashara kuna kuweka at risk ya mambo mengi, kwa sababu unaweza kukutana na shock mbalimbali za biashara kwa sababu hukuzipanga mwanzo, hukuplani mwanzo. You find yourself in a situation sasa hujui jinsi ya kudeal na zile situations. Mfano mdogo sana ni kwamba biashara ili mtu aanze, of course I understand kwamba wakati mwingine unajua unakuwa na ile drive na passion ya kuanzisha biashara, unaweza uka overcome baadhi ya vitu ukaviruka, uka step over na ukaenda stage ya pili ya kuanzisha biashara, ukasajili na ukaingia sokoni. Lakini kumbuka kwamba in no time utarudi kwenye zile basics, kwa sababu kupanga ni swala la kanuni, it's a principle, huwezi kuli avoid, kwa lazima upange. Na mipango naiongelea mimi, mfano kuwa na business plan, mpango wa biashara. Watu wengi wakiambiwa business plan wanafikiri labda business plan lazima iwe ni document kubwa lina kurasa 100 au 50 na mahesabu magumu magumu. Not necessarily. Biashara ndogo na biashara size ya kati inaweza kaanza tena business plan ndogo hata kama ni ya kurasa 5 au ya kurasa 10. Kwa nini unakuwa na business plan? Ili kila unapokuwa unakutana na changamoto kwenye biashara unasema, lakini si nilikuwa na plan yangu niliweka. So you look at your plan, unaangalia okay, nilipanga nini kwenye masoko, nilipanga nini kwenye bei, nilipanga nini kwenye jambo hili na jambo lile. Kwa hiyo unajikuta kwamba uko kwenye position nzuri ya kupambana na zile changamoto zinapotokea kwa sababu ulifanya nini? You planned. Uliplan. Unapoenda kwenye kilimo, Wote tunajua kwamba watu wengi wanaona biashara ya kilimo biashara ambayo is very risky, kwamba unaweza ukapanda mazao lakini wakatokea wadudu, yakatokea magonjwa, mvua isinyeshe ya kutosha, au mvua zikawa nyingi sana. Hizi ni aina ya riski ambazo zinaweza zikafanya ukakosa yale mavuno ambayo kwa wewe umeyategemea. Lakini kama uliplan na kwenye kuplan ukajua kabisa kwamba kuna vihatarishi kama hivi vinaweza vikatokea, plan yako itakuwa imeshasema utafanya nini hivyo vitu vikitokea. So that's the beauty of a business plan. Plan yako pia itakwambia bei yako ufanyaje, kwa sababu huwezi kuingia sokoni unataka kuuza maji ukatengeneza maji but you have no idea kwamba price yako utafanyaje. Labda wakati wa kuingia utaweka price hii, baadaye utaweka price hii. Price hii ikiwa sokoni nikiuza, implication yake ni nini kwenye mapato yangu na mimi kuwa competitive katika soko. Kwa haya ni mambo ya msingi ambayo lazima mtu yazingatie. Jambo la tatu ni kutosimamia vizuri fedha, poor financial management. Na hili ni moja ya matatizo makubwa ambayo biashara nyingi wanakuwa nayo. Unajua mabiashara makubwa na makampuni makubwa ambayo yamekomaa yanakuwa yana watu internally ambao wanaweza kufanya hizi kazi, yana wahasibu ambao ni CPA qualified, CFA qualified na vitu kama hivyo. Sasa watu kama hawa unakuta kwenye biashara ndogo huwezi kuwaajiri kwa sababu wanakuwa ni expensive, kuwalipa mishahara yao ni mikubwa na mahitaji yao ni makubwa. Sasa kwenye biashara ndogo unakuta kwamba mtu anapata zile fedha, lakini kuna viashiria nyingi ambavyo vinaonyesha fedha zile hazisimamiwi vizuri. Mfano, unakuta mtu anafanya biashara lakini hana bank account. You need a bank account kwa sababu inakusaidia wewe kuhifadhi zile fedha na kuplani jinsi ya zile fedha kuzitoa na kuzitumia. Fedha ukilipa ukaweka mfukoni, chances ni kwamba utaingia supermarket utumie zile pesa ambazo ni za biashara. Do you understand? Kitu kingine pia unakuta kwamba mtu ana account yake personal na ya biashara zimechanganywa, hakuna separation of account. Sasa hii ni changamoto kubwa kwa sababu utajikuta kwamba fedha za biashara zinatumika kwenye mahitaji binafsi ambayo hayana faida kwenye biashara isipokuwa madhara, kwa sababu hela ya biashara inatoka, unasikia sasa mtu anakula faida na mtaji kwa sababu zile pesa za biashara ziko kwenye matumizi binafsi. Unaenda kwenye ATM machine unatoa pesa ya biashara kwenda kutumia mahitaji ya kwako binafsi. Lakini ukiseparate account ni rahisi hivi ni kutrack, kujua mwezi huu nitumie kiasi gani, nitumie kiasi gani ili mwezi ujao uweze kucontrol. Lakini pia fedha pia lazima zirekodiwe. Unakuta kwamba mtu unamuuliza mwaka jana mwezi wa 8, how much was your sales, uliuza kiasi gani mwaka jana, kitu gani ambacho kilichukulia gharama kubwa sana katika matumizi yako, kwa maana zile expenses zako, what took the largest part of your expenses. You will never know kama your records are not well kept. Na hii ni part ya jinsi ya kuweza kusimamia na kuweza kumanage fedha zako vizuri. Sasa kama hauko vizuri hapo, unajikuta kwamba polepole unaanza kutumia zile fedha za biashara, biashara inaanza kukosa mtaji wake ule ambao uliweka mwanzo. Mwisho wa siku unajikuta kwamba you run out of cash, and if you're out of cash, brother and sisters, you're out of business. It's a principle. Na kitu ambacho kikubwa kinachotokea tena ni kwamba matatizo ya biashara yanapokuwa yanaendelea kifedha, kuna watu sasa huwa wanakuwa tempted kwenda kuchukua mikopo benki. Unapochukua mkopo benki, moja ya matatizo makubwa ambayo yanaweza kutokea na kusababisha biashara kuanguka ni kuchukua mikopo ambayo sio sahihi, tunasema bad debt, Au kuchukua mikopo ambayo haijapangiwa, tunasema poorly planned debt. Sasa ukishakuwa katika hii stage, kwa maana unapokuwa desperate, unaweza kuchukua mikopo ambayo ni very expensive. Unachukua mkopo wenye interest rate ya asilimia 22, 23, 24, wakati wewe biashara yako yenyewe gross margin is less than 10%. Unapochukua mkopo ambao una asilimia zaidi ya 20 kwa riba, maana yake wewe your operating margin lazima iwe zaidi ya asilimia 20 ili uweze kulipa ule mkopo. Sasa biashara ngapi ambazo zina margin za kiasi hicho? Kwa hiyo unajikuta kwamba margin zako ni ndogo, lakini cost ya fedha zako ni kubwa, kwa maana ile cost of finance. Mwisho wa siku unajikuta kwamba huwezi kulipa, unapata hasara, mwaka wa kwanza hasara, mwaka wa pili hasara, mwisho wake unashindwa kukeep any cash reserve na unaondoka kwenye mfumo mzima wa biashara. Unajua zimefika dakika 15, bado vitu vingi vya kuongea. Nitaongea kwa dakika 5 zilizobakia and then dakika 20 zitakuwa ni maximum nafikiri kwa ajili ya mwendelezo wa vipindi vyetu. Swala lingine ambalo linaleta matatizo ni tunasema ni undercapitalization. Yaani unaanza biashara na mtaji mdogo ukikompea na kiwango cha chini cha mtaji cha ile biashara ambacho kinatakiwa. You see? Yaani wewe unajua kuna aina za biashara ambazo unaweza ukaanza pasipokuwa na mtaji mkubwa. Mfano, mimi nafanya kazi ya advisory, natoa ushauri. Ushauri unahitaji zaidi uwezo wangu mimi wa kushauri watu, kama na hiyo knowledge, kama na hizo skills, na kama na huo uzoefu wa kuweza kutoa ushauri ule ambao utamsaidia yule mteja. Kwa hiyo naweza nisiwe nahitaji ofisi kubwa sana, naweza nisiwe nahitaji wafanyakazi wengi sana, naweza nisihitaji labda kuinvest sana kwenye technology, sihitaji kuwa na mashine, sihitaji kuwa na jengo kubwa kwa sababu ya ile nature ya ile biashara. You see? Lakini kuna nature ya biashara ambayo ili uweze kufanya, ili uweze kuanza, lazima uwe una certain type of investment, lazima ziwepo in place, uweze kuavoid. Sasa problem inakuja kwamba unajua kabisa kwamba ili mimi nianze ile biashara, na mfano labda unataka kuanzisha shule nursery. Shule ya nursery utahitaji, lazima ujue kabisa kwamba unahitaji kuwa na madarasa, unahitaji kuwa na viti vya kukalia watoto, lazima uwe na walimu ambao walipwe mishahara, whether umepata kodi hujapata kodi, walimu inabidi umepata, I mean, ile ada ya shule hujapata, lazima walimu walipwe, you see. Kwa hiyo kuna school bus ambayo lazima hata kama ni watoto wawili watapelekwa na school bus. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna gharama ambazo kama umezijua mwanzo kwamba hii biashara at least kwa miaka miwili mitatu nitahitaji kuinvest maybe 30 to 40 million, unaanza ile biashara. Sasa mtu mwingine anaanza akiexpect kwamba nikishafungua biashara hapa watoto watajaa, nitapata ada, nitalipa hizi gharama. Mwaka mzima unapita, enrollment rate iko less than 20% ya kile ambacho umekipanga wewe. Kwa 80% ni deficit ya budget yako na hauna ile hela kwenye account, unaanza kustruggle. Unaanza mara mwalimu unashindwa kumlipa mshahara, mara watoto wanakuwa hawawezi kula mchana, mwisho wa siku unasikia umefunga shule. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zinatokea kwa sababu biashara yako is undercapitalized. Issue nyingine ni poor sales and marketing. Yaani biashara yoyote haiwezi ikakua kama haifanyiwi masoko vizuri na kama mauzo yake hayafanyiwi kwa jitihada nzuri. Kwa sababu bila kufanya sales, kama nilivyoongea last time, huwezi kupata mauzo. Na bila kutokuwa na mauzo maana yake huwezi kuwa na cash. Na if you run out of cash, you are, as I said, you run out of business. As they say, cash is king. Cash is everything. Kwa sababu utaanza kupata matatizo ya liquidity. Sasa unaanza kudaiwa ulipe rent, unadaiwa ulipe mfanyakazi, unajikuta kwamba kiasi kinachoingia na kiasi ambacho kinachotoka, kwa maana inflows na outflows zako as a match, there's a mismatch. Sasa when outflows are bigger than inflows at a specific period of time, unapata liquidity ndani ya miezi 12. Na liquidity ikiwa sustained, mwisho wa siku unajikuta kwamba sasa huwezi kuhudumia mahitaji ya biashara, unafunga biashara. Kwa kumalizia, labda niseme kwamba tatizo lingine ambalo ni sio natural, hii ni tatizo ambalo unatakiwa ulizingatie mapema, tunasema ni non compliance, yani kutofuata ule utaratibu wa kisheria ya kuanzisha biashara yako. Unajua wewe umeanzisha biashara ambayo lazima uwe na cheti cha TFDA, ukaanza pia bila cheti cha TFDA. It's as simple as that, kwamba siku akija TFDA pale watafunga biashara yako. Kwa hizi ni factors ambazo they are very unnatural, unaweza ukaziavoid. Una leseni ya biashara, umefungua biashara. Kwa hivi ni vitu ambavyo lazima uweze kuvizingatia. Kwa leo naomba niishie hapa. I hope umeenjoy. Naomba usikilize vizuri. Next time tutaendelea tena kuongelea ishara zipi ambazo zinakujulisha wewe sasa biashara yako inaenda vibaya. Profits going down, sales going down, people leaving your office. Vitu gani vinavyotokea ambavyo vitakupa wewe ishara sasa unatakiwa ukaze mkanda, otherwise you'll close down the business. Na natumaini mmenielewa vizuri na nawatakia siku njema and enjoy your first episode, and I see you in the next episode. Asante sana. Bye.